Na mapema mapema ndio tunaanza hii leo kuhusiana na yale yaliyogonga vichwa vya habari, na moja kwa moja tunaangazia yale ambayo yanafanywa na kiongozi wa taifa katika kaunti ya Kisii na Nyamira. Kumbuka kuna mengi ambayo amekuwa akiyafanya, ila kubwa ni kwamba kulikuwa na uzinduzi wa mambo chungu nzima, mojawapo ikiwa ni eneo la kiviwanda kuhakikisha kwamba uchumi unaimarika katika taifa hili.
Na bila shaka amezindua kiwanda kitakachowasaidia wakulima katika maeneo hayo ya Nyamira na Kisii kuweza kuboresha kilimo katika maeneo hayo.
Kumbuka kwamba pia ufisadi umekuwa donda ndugu na ni jambo ambalo bila shaka amesema atalikemea na kulifuatilia kuhakikisha kwamba wote wanaohusika na ufisadi humu nchini wachukuliwa hatua za kisheria ili kukabiliana nao, na iwapo hilo litafanyika basi itakuwa ni njia moja pia ya kuimarisha uchumi. Hebu tusikize mambo yalivyokuwa katika kaunti hiyo mchana wote wa leo.
County aggregation, mahali tutaleta mazao yetu yote ya kilimo katika sehemu hii. Tukilete mazao yetu pale, tutakuwa na cold storage, tutakuwa na storage zingine, tutapanga pale mambo ya agroprocessing, tutapanga mambo yale ya value addition, na tuhakikishe ya kwamba packaging na mambo ingine yote inatoka hapa ikienda sokoni ikiwa imefanyiwa value addition, ili pesa iongezeke yenye inafika kwa mfuko ya mkulima, na vile vile tupange ajira ya hawa vijana wetu. Tunaelewana jameni? Na nyinyi watu wa Nyamira ni watu wa maana sana, kwa sababu County Aggregation and Industrial Park ya kwanza Kenya ni hii tunaanzisha hapa Nyamira. Ingine tutaenda kuanzisha kesho kutwa kule Bungoma. Tumetangaza tayari County Aggregation and Industrial Park 40 Kenya kama hii, na ni kwa sababu tunaelewa umuhimu wa kilimo na umuhimu wa mazao ya kilimo na vile tunaweza kutumia kilimo kuzalisha mali, kuongeza pesa kwa mfuko ya wakulima na vile vile kupanga ajira ya watoto wetu kama taifa la Kenya. And that is what we are going to do. Nataka niseme ya kwamba wakati nilikuja hapa nilikubali ya kwamba badala ya 250 million nitawapatia 500 million. Na huyu governor amesema, si ndio? Governor amesema. So mimi nimekubali. Governor anataka kutumia hiyo pesa kupanga mambo ingine. Hapana, wacha kwanza tupange mambo ya aggregation hapa, si ndio? So ile kazi tutafanya hapa, tunaelewana? Mbali na kujenga the County Aggregation and Industrial Park, hiyo pesa ingine iko juu yake, tutapanga mambo ya agro processing, tulete machine ya value addition, tulete machine zile zingine ambazo zitahitajika ya common user facility ambayo vijana hawa watatumia, ndio tuongeze nafasi ya ajira na tuongeze dhamana kwa ile mazao yetu ya kutoka hapa Nyamira. Tumekubaliana jameni? Na nitafanya kazi na huyu gavana wenu. Vile mumempatia ruhusa afanye kazi na mimi, mimi niko tayari kufanya hawa viongozi wote wengine, mbunge wenu Bwana Mogaka yuko hapa na wale wengine wote, we are ready to work together. Mnajua nyinyi watu wa Nyamira, saa zingine mnanilaumu ati nimeenda Kisii sana.
Naam, ndio kama hivyo rais wa taifa akisema yale ambayo yatasaidia kufufua uchumi wa taifa hili. Mojawapo ni uzinduzi wa maeneo ambayo yatachangia kwa njia moja au nyingine biashara kufanyika kwa njia iliyo safi, pamoja na uzinduzi wa barabara